Hili ni simulizi la John Kiriamiti. John Kiriamiti alizaliwa mwaka wa 1950 katika jiji cha Thuita, kaunti ya Murang'a. Alikuwa katika familia ya kawaida tu, lakini maisha yake yalichukua mkondo tofauti alipokuwa kijana barubaru. Akiwa kijana, Kiriamiti alihusishwa na makundi ya vijana waliojihusisha na uhalifu. Aliingia kwenye njia ya uhalifu na kuwa mmoja wa majambazi waliotafutwa sana hapa nchini Kenya. John Kiriamiti alijulikana kwa jina lake la uhalifu Jack Zolo. Alikuwa na hila na mbinu za ujambazi zilizompa umaarufu mkubwa. Miongoni mwa matukio yaliyomfanya ajulikane sana ni uvamizi wa benki uliojaa ushujaa na hila nyingi. Katika uvamizi mmoja maarufu, Kiriamiti na genge lake waliweza kutoroka na kiasi kikubwa cha fedha huku wakipambana na polisi kwa ujasiri mkubwa. Ujasiri na werevu wake ulimfanya kuwa nembo ya uhalifu nchini Kenya. Lakini kama wahenga walivyonena, siku ya mwizi ni 40. Mwaka wa 1971 John Kiriamiti alikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la ujambazi wa kutumia silaha. Alifungwa gerezani kwa miaka mingi sana. Maisha gerezani hayakuwa rahisi. Gereza la Kamiti lilijulikana kwa ukali wake na hapa ndipo Kiriamiti alipata kuwa nyumbani kwake. Kutoka kwenye uhuru wa nje hadi kwenye ukuta za gereza ya Kamiti, maisha yake yalibadilika kwa ghafla. Akiwa gerezani, Kiriamiti aliamua kutumia muda wake vizuri. Alianza kusoma vitabu na kujielimisha kuhusu mambo mbalimbali. Hatimaye aliamua kuandika kitabu kuhusu maisha yake ya uhalifu. Na hapo ndipo alipoanza kuandika kitabu chake My Life in Crime, kitabu ambacho kingemfungulia milango mpya ya kuwasaidia kuelewa maisha yake kwa njia upya kabisa. Maandishi yake yalikuwa ya kuvutia na yaliyoonesha kipaji chake cha uandishi. Kati ya matukio yanayovutia zaidi katika maisha ya Kiriamiti ni uvamizi wa benki katika moja ya uvamizi wa benki kubwa hapa nchini Kenya. Kiriamiti na genge lake walifanikiwa kutoroka na pesa nyingi huku wakipambana na polisi kwa njia za kipekee na za kishujaa. Hata hivyo, kilichokuwa kinavutia zaidi ni jinsi walivyoweza kudanganya polisi na kutoroka bila kuumizwa. Kiriamiti alikuwa na uwezo wa kupanga na kutekeleza uhalifu kwa ujasiri na uwerevu mkubwa usiowahi onekana. Walitumia magari ya kasi, walibadili njia za kutoroka na hata walikuwa na vifaa vya kisasa kwa wakati huo. Uvamizi huu ulikuwa moja ya matukio yaliyojenga jina lake na kumfanya ajulikane kote nchini. Hata hivyo, hatimaye bahati haikuwa kwa upande wake kila mara. Ni katika gereza la Kamiti ambapo John Kiriamiti aliandika kitabu chake maarufu My Life in Crime. Kitabu hiki kilichapishwa mnamo 1984 na kilipelekwa vizuri na wasomaji wengi. Kiliweka wazi maisha yake ya uhalifu, Na kutoa somo muhimu kuhusu madhara ya kujiingiza kwenye uhalifu. My Life in Crime ni kitabu kinachoelezea kwa undani jinsi alivyopanga na kutekeleza matukio ya uhalifu, huku akitoa mafunzo na maonyo kwa vijana kuhusu maisha ya uhalifu. Kitabu hiki kiliwavutia wasomaji wengi na kumfanya Kiriamiti kuwa maarufu kwa mwandishi. Kitabu hiki kiliwavutia wasomaji wengi na kumfanya Kiriamiti kuwa maarufu kama mwandishi. Baada ya kuachiliwa kutoka gerezani, John Kiriamiti aliendelea kuandika vitabu. Alijitolea maisha yake kuhamasisha vijana kujiepusha na uhalifu na kuwa mfano wa kuigwa wa jinsi mtu anaweza kubadilika. Leo Kiriamiti anajulikana kama mwandishi maarufu na mhamasishaji, huku hadithi yake na ushuhuda wa nguvu ya mabadiliko na matumaini ni mfano wa jinsi mtu anaweza kutoka kwenye giza na kuingia kwenye mwanga.